We need I mean a constitutional audit. Na tuangalie kwamba tumekuwa na katiba hii kwa muda fulani, imetutumikia kivipi? Ni masuala gani ambaye imesababisha migogoro? Na mgogoro ambaye mara mingi unaenda mpaka kotini, na bado ukiwa kotini kesi zinachukua zaidi ya miaka 3, lakini huduma inakuwa imedidimia. Lazima tujiulize kwamba hii sheria tuliyojipatia imetuhudumia kivipi? Kuna yale ambayo imefanya vizuri na kuna yale ambayo haifanyi vizuri. Kwa sasa nakubaliana na yeye vizuri kabisa, tunatakiwa a centralized management ya human resource. Hiyo hatuna swala la kufikiria mara mbili. Katika gatuzi
Serikali ya kaunti itakuwa na uwezo wa kuwalipa wahudumu wote wa afya katika.
kwani gatuzi zilitengenezewa tu masuala ya afya? Basi sisi tunasema kwamba tunataka wahudumu wa afya wakuwe managed so that kama kwa mfano masuala ambayo yanahusiana na security yote, decision is centralized so that hupati divergence views kutoka huku na huku. Masuala ya elimu pia iko centralized. Masuala hata ya agriculture, decision is more of centralized. Leo hii unatengeneza policy ambayo inatakiwa kufaidi wananchi, lakini inapata upinzani na magavana because wanataka kusikika wakisema, kwa sababu labda wasiposema kupinga hawana cha kusema. Kupimana nguvu juu ya gharama ya maisha ya mtu, hiyo ndio tunasema kwamba ni jambo ambalo tunatakiwa kuliangalia na macho mawili, kwa sababu iwapo kama kuna kitu ambacho kimeweza sababisha kifo cha mtu mmoja, serikali ambayo inajukumika lazima ichukue majukumu. Jambo kubwa ambalo tumekuwa nalo mbeleni ni kwamba hatuna, yani hatuwekezi pesa za kutosha katika sekta ya afya.
Naam, shikilia hapo Gibore, naarifiwa kuna mtazamaji ambaye anapiga simu angependa kuchangia mada. Mokaya kutoka maeneo ya Nyamira, halo.
Halo.
Naam, mchango wako ni upi hapa studioni?
Mimi
Naam.
nilikuwa nachangia hii mjadala wanasema ya afya.
Naam.
Afya wajua mahali walikosea. Pesa ziendi kwa hawa madaktari, ndio muongo wa ndio tunasema.
Naam.
Afya ni kitu muhimu sana kushinda yote.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunauliza, hii serikali tunaipenda, lakini sasa washughulikie sisi, washughulikie madaktari.
Naam. Naam.
Ndio sasa watusaidie. Sasa angalia sasa hii wameenda mgomo.
Naam.
Watu hawana pesa.
Naam.
Na tunataka madaktari warudi kazi. Sasa niambie, nyanya mzee atapata pesa wapi ya kuchangia? Ndio tunauliza Ruto, president wetu, aangalie mambo ya afya na Duale aachane ujauri. Ako na ujauri mwingi. Ujauri hiyo ndio tunataka, ujauri aachane. Alipa hawa na makanso hawa county government.
Naam.
Nao wako na ujauri kidogo. Hata Kibaki alikuwa anasaidia, lakini sasa hawa ndio wamepoteza network kabisa. Kenya hii hatuoni mahali tunaenda.
Naam.
Sawa baba.
Naam, asante sana Mokaya kwa kauli hiyo nzito ambayo ulitoa kutoka maeneo ya Nyamira. Na Gibore, ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa unaendelea
Nilikuwa nasema hivi, serikali nyingi zikiwa na tatizo la masuala ya afya ni kwa sababu ya uwekezaji, ambapo fedha ambazo zinawekezwa katika sekta ya afya ni kidogo.
Ni kidogo.
Kwamba inaweza sababisha kwamba huwezi ajiri wahudumu wa afya wa kutosha, huwezi kuwa na madawa ya kutosha, na pia miundo msingi muhimu ambayo inahitajika katika sekta ya afya. So unapata kuna gap ile ambayo haiko. Na sisi pia kama nchi najua tuko hapo. Lakini inatuudhi kwamba licha ya pesa zile ndogo ambazo ziko bado haziwezi tuhudumia. Unanielewa? Kwa mfano sasa budget ya mwaka huu ni zaidi ya trilioni 4. Ile pesa ambayo imewekezwa percentage ni 3.6. 3.6 which is equivalent to 175 billion. 175 billion ukijaribu kuiweka hasa inaenda kulipa tu mishahara. Haina maendeleo ambayo inatakiwa kufanya katika sekta ya afya. Ndio maana utaona leo hii primary healthcare haina pesa za kutosha.
Na sisi tunasema hivi, ukitaka maendeleo maendeleo tubuthi ambaye yatamhakikishia Mkenya anapata huduma ya afya ni kwamba uwekeze katika primary healthcare.
Naam.
Mahali unafunga nyufa ama maambukizi ya magonjwa na pia early detection ya magonjwa yale ambaye yanafika yanamwelekeza mgonjwa katika kifo. Ukiyapata kwa mbele, yani kabla haijamzidia mgonjwa, basi unamsaidia. Na hivyo tunasema hivi, sisi tu shida zetu ni nyingi.
Unamsaidia.
Sasa kwa mgogoro ambaye tuko nao kwa sasa ambao unasababisha vita ambayo iko, mgomo ambayo uko kwa sasa ni mgogoro wa watu wawili ambaye hawataki kusikizana.
Naam. Hawataki kusikizana.
Si masuala ya afya, si masuala ya hauna fedha.
Naam.
Ndio.
Hawataki kusikizana. Kuna swali ambalo nilikuwa nimeuliza Isa, na hofu kuhusiana na swala hili kutosuluhishwa sasa hivi.
Ndio.
Unahisi kutakuwa na mwangaza?
Unajua sasa siasa, kila mtu mahali, mchimko wa siasa, watu wamechemka kila mahali ni siasa. Tumetoka Ol Kalou the other day. So watu wanasema kwamba sasa wanajua mwelekeo wao kisiasa. Najua tuko na mwaka mmoja ambapo ndio mwaka wa kifedha ambao umeanza, mwaka wa mwisho wa serikali hii. Pia wana majukumu kutekeleza na kurekebisha masuala ambayo hayajaenda sawa. Na ndio maana sisi tunasema hivi, kama wahudumu wa afya ambayo tusioshiriki katika siasa, kile tunachohitaji ni kuboresha huduma za afya. Na huduma hizi zitaboreshwa kama wahudumu wa afya mahitaji yao yametekelezwa kwa muda. Kwa hivyo ni hatari sana kwamba turuhusu zaidi ya miaka 6 mgogoro uvuke na serikali ingine na hatujui itakuja na matumaini gani.
Naam.
Tunataka yatekelezwe kwa sasa kwa sababu ile bajeti ilikuwa inahitajika. Tulienda katika mgomo na unajua mwaka uliopita ndio pesa hizi ziweze kuwekezwa. Pesa ziko. Ujeuri gani magavana wanataka kutuonyesha ama mtu yeyote yule hata kama ni waziri, ambapo sisi tunasema mpaka sasa hatumshiki waziri makosa yoyote. Mpaka lazima tuseme hivyo. Na tunashika governors wakiwa na makosa kwa sababu wengi wao hata wao wenyewe tunaongelesha, wao wenyewe wanapigana. Kuna wale wanakubali. Kwa mfano walipoambiwa kwamba wanachukua watu hao waende katika gatuzi, gatuzi 12 zilikubali kuwapokea wana UHC. Lakini hizo zingine nyingi zikasema hatuwezi, na wamejitokeza waziwazi wakiongea. Kwa hivyo ni vizuri tuseme kwamba mgogoro uliopo ni mgogoro wa kujitengenezea na unaoumiza Wakenya.
Kujitengenezea. Isa, mchango wako ni upi kuhusiana na hilo swala ambalo
Mchango.